Funga hamna anokuona, lakini Allah hafichikani kwake na chochote, anakuona. Na hii funga tunafunga kwa sababu ya Allah. Sasa wewe ukijifanya huonekani kwa sababu ulipika kuku, jihakikishie leo unafanya kwa siri, lakini kuna siku ambayo kutafichuka kila aina ya siri. Ulizini kizani wewe, ulikuwa unapangia watu, ulikuwa unafanya hivi. Siku hiyo kila mmoja siri yake itatoka hadharani. Sasa hivi tunafanya kwa siri mambo mengi sana, tumefanya yaliyopita shapita, tunachotakiwa sasa kuleta istighfari, tutubie. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja, mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja na mambo mengi ya kheri tuliyofanya ya nyuma tuacheni nayo. Sasa hivi kila mmoja atubie, alete istighfari, tena aazimie kutokurejea hiyo dhambi aliyoifanya, na inshallah Allah tabaraka wa taala atatusamehe, kwa sababu yeye mwenyewe ndo amesema mtu akikosea alete istighfari na tutamsamehe. Sa Allah tabaraka wa taala yupo kwa ajili ya kusamehe, na Mwenyezi Mungu anachukia kweli kwamba mtu kashafanya madhambi bado anajisifu kwa madhambi yale, hataki kutubia. Kwa hiyo kuenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwanza tuangalieni sisi na familia zetu tuna mazungumzo mazuri. Hapo ndo pa kuanza sasa. Baba usemani na mama, tengenezeni kwanza urafiki. Mwezi mtukufu wa Ramadhani hautaki mambo ya kuchukiana. Muwe muda wote watu wanatabasamu ndani ya nyumba kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mnaupa heshima. Baba ana ugomvi na babu, baba yake huyo hasemani naye tangu mwaka jana. Rudi, we bado ni tawi, nenda kwa shina, taka msamaha, mwambie baba yaliyopita yashapita, tunakaribia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakianeni msamaha, tusameheaneni. Mama hasemani na majirani zake, hususan mama zetu ni mitihani nao, Allah awasamehe. Nyumba jirani jirani wanaanza kugombanishana, jirani jirani wanaanza kugombanishana. Hilo ni mtihani wa peke yake. Tukipata malalamiko kama haya, sisi wanaume tunatakiwa tuweke chini wale tu kwa ajili ya kusuluhisha. Sio wewe tena umeletewa kesi kama zile na wanawake, alafu wewe tena unaanza kushadidia, hata kama mimi sikubali lazima nifanye hivi. Haitakiwi hiyo. Wewe unatakiwa sasa uwaeke sawa wale, uwapatanishe, na Allah anakulipa fungu lako kwa sababu umepatanisha ugomvi. Kwa hiyo nguzo ya pili ni kuacha vyenye kufunguza. Kila chenye kufunguza tutakiacha. Na muftarati, mashallah, wanazuoni wamezileta nyingi sana kwenye vitabu, nyingi sana. Kwa sisi mabarobaro ambao hatujaoa au tunakaribia kuoa, Allah tujalie, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna tabia moja chafu. Mtu amefunga mchana, anaweza kapita mtoto wa kike, mkaanza kufanya mambo yenu ya kipumbavu, mkaanza kupiga piga zile mirunzi. Huu ni mtihani, ni mtihani. Funga yako unaipelekea katika taaliki, unaitundika funga yako, Mungu ajue ipokee au asipokee. Na ni aibu kubwa sana mtu kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani alafu hakusamehewa dhambi yake hata moja. Mtume anasema mtu huyu amekula hasara kweli. Ameudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, umeisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hakuna dhambi hata moja alilosamehewa. Huyu Mtume anasema amekula hasara, tena amekula hasara mtu huyu. Kwa kwanza tutengenezeni mioyo yetu. Ijumaa iliyopita nimesema kwamba mtu anayetaka kwenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwanza aulee moyo wake kiucha Mungu. Muda wote ni mtu akuleta istighfari, adhkari. Ramadhani si muda wa kuimba manyimbo. Tuna manyimbo mingi tumeyahifadhi. Mtu ukimwambia soma kul a'udhu birabbin nas pia haijui kwa kuhifadhi manyimbo. Si muda wake tena huu. Yaliyopita tuyaacheni. Sasa kuanzia sasa hivi tujiandaeni, na sio tunajiandaa kwa sababu ya Ramadhani. Kishapita Ramadhani, kila mmoja anarudi katika mambo yake, mwenye nyimbo haya, mwenye kupeleka watu huko haya, mwenye kufanya hivi haya. Ramadhani inakuja kukutengeneza moyo wako. Ina maana ikishakutengeneza ukubali kutengenezeka, na hapo uanze kusema mimi kuanzia leo Ramadhani imenitengeneza, insha Allah sitarejea tena uovu niliofanya nyuma, na Allah anisamehe. Utengeneze moyo wako kiucha Mungu. Venye kufunguza sikula tu mchana wa Ramadhani, la, venye kufunguza hata mtu kumwingilia ahali yake mchana wa Ramadhani, hiyo kashafungua automatically, na kisheria anatakiwa mtu huyo kuja kutoa kafara.
Waislamu tunaposema vyenye kufunguza tusidhanie ni kula, kunywa, fanya hivi. Yameletwa mingi sana katika vitabu yenye kufunguza. Lakini nguzo ya tatu ya funga tumpate aswaimun, huyu mfungaji mwenyewe hapa apatikane, tujue huyu ndo mfungaji. Hatuwezi tukasema tunafunga alafu mfungaji mwenyewe hayupo. Lazima tumjue mfungaji ni nani. Je, amekidhi vigezo vya kufunga? Ikiwa amekidhi vigezo vya kufunga, mtu huyu moja kwa moja ataambiwa wewe funga. Ina maana katika nguzo hizi tatu tulizozitaja, ikikosekana nguzo moja tu, bado hapa funga yako haijawa. Tumekosa mfungaji, tumefanya venye kufunguza, tumekosa nia. Hii ni nguzo. Ina maana Ramadhani yako itakuwa inapelekea katika mushkil. Tuangalieni sharti za kusihi kufunga. Sharti za kusihi kufunga zipo nne. Ya kwanza, alislam, mtu awe Muislamu, ni sharti hiyo. Mtu akiwa Muislamu kwake yeye ni wajibu tena kufunga. Ya pili, al-aqli. Hatuwezi kwenda kumchukua mtu chizi analala majani huko tukamwambia Ramadhani tunakununulia kanzu mpya tena ufunge, hatuwezi. Ina maana mtu akiwa na akili timamu huyu kwake vile vile itakuwa ni sharti, ishaingia katika sharti za mwenye kufunga. Lakini sharti ya tatu, anniqau min alhaidhi wan-nifas. Kwa mama zetu, dada zetu na ndugu zetu wa kike ambao wanataka kufunga, ikiwa mtu ameamka asubuhi kaenda na somo yake kafika saa 10 akaja akapata ada yake ya kike, kafunga tangu asubuhi, huyu amekwenda mpaka alipofika saa 10 akapata ada yake ya kike, basi anatakiwa afungue na funga ile atakuja kuilipa. Kwa hiyo sharti ni kuepukana na hedhi na nifasi kwa wanawake. Akiepukana na hedhi na nifasi, hii itakuwa naye kwake ni sharti ya kufunga, ya kuswihi kwake swaumu. Lakini vile vile nyingine ni kuwa na elimu ya kujua huu wakati huu ndo muda wa kuanza kufunga na wakati huu wa kumaliza kufunga. Wengi wetu hapa tunajitia dhiki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu utamsikia anasubiria adhana. Ile adhana ipo special kwa ajili ya swala. Tukisoma vitabu vyote vya kifiqhi hutakuta katika alama za kufutari mtu ni kuadhiniwa adhana. Wanakwambia idha tayakana ghurubi shams, ukiwa na yakini jua lishazama, fungua. Fungua. Hapa watu tunajitia dhiki sana. Saa 12 dakika 20 jua lishazama, kiza kishaanza kuingia, adhana dakika 25, mtu anasubiria dakika 25. Fungua. Fungua, kunywa maji yako, subiria adhana kwa ajili ya swala. So inafikia dakika 25, wewe pia huna subiri msikiti fulani, maana msikiti wanawahi kweli. He? Wewe dakika 25 msikiti gani unawahi? Ikifika jua kuzama na ukawa una yakini aswa jua sasa hivi lishazama na halitachomoza tena hapa, fungua. Muda wa kufungua ushafika. Tuangalie sunna za somo ya Ramadhani. Miongoni mwa sunna, kwanza, bwana yule anatuambia katika kitabu cha Umda, sunna za Ramadhani ni nyingi, na kama tunaweza kuzitaja basi inachukua hata kurasa nyingi sana kwa kutaja funga nini sunna zake, lakini yeye kataja zile ambazo ni muhimu, zote ni muhimu, lakini zile ambazo Mtume mara kwa mara alikuwa akizifanya mwezi wa Ramadhani unapomuingilia. Kwanza, taajilu alfitri ni sunna mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu kuharakia kuftari. Ndo hayo ndio asema nyuma, kuharakia kuftari. Na kuftari jamani, si kule kwenda nyumbani tukaa kwenye masahani tukala masambusa, mihogo, sijui nini pale tunakula. Futari ni kile chakula unachokitia mwanzo ndani ya mdomo wako. Ukija katika lugha ya Kiarabu, ambao wanasoma lugha za Kiarabu, katika aina za vyakula katika milo ile kuna alfutur ambao ni kifungua kinywa, wazungu wanaita breakfast, sisi Waswahili tunasema kifungua kinywa. Alafu kuna ghada, chakula cha mchana.
Wazungu wanaita lunch. Alafu kuna al-asha, chakula cha usiku, wenzetu wanaita dina. Kwa hiyo al-futur ni kile kitu cha mwanzo ambacho unakiingiza ndani ya mdomo wako, na ndo pale unapokula ni sunna kusoma dua, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu wa laka aslamtu wa ilaika tawakkaltu. Ni sunna kusoma dua ile mpaka mwisho. Sio ishafika muda wa kufutari wewe ndo kwanza una lakini maziwa huko watu wateja wanakuja. Hapa kuna watu Ramadhani wanafanya ndo ule mwezi kama walivyonoti wengine, Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, basi mtu anafika mpaka saa 1 yuko sokoni hajafika kwake kwenda kufutari. Na kafunga huyo. Kafunga. Ramadhani haitakubadilisha. Ramadhani imeletwa kwa kila kitu chake kwa ukamilifu. Ina maana ukiambiwa uftari mapema, uftari mapema. Kama wanaofanya kazi maofisini, wakiambiwa saa 12:30 ukishaingia, ukiingia saa 1 mara unakemewa au unakuta geti lishafungwa. Na ndo Ramadhani vile vile. Ukiambiwa futari mapema, taajilul fitri, harakisha kufungua, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametujua si kwamba tunakaa tangu saa 10 mtu anafunga mpaka ikifika saa 12, hao wana njaa, hawa wana njaa. Na ndio imani, mtu anaofunga anakuwa na imani kubwa sana. Na ndio maana katika miongoni mwa sunna vile vile, mtu pale anapokula kile chakula akishaftari tu maji ama tende, kuna dua pale anatakiwa asome kujiombea yeye mwenyewe. Ni sunna kusoma dua pale kujiombea yeye mwenyewe. Na katika dua ambazo hazirejeshwi ni dua ya mtu aliyefunga, hairudi. Sunna nyingine, taakhiru suhur, kuchelewesha kula daku, kuharakisha kufungua, kuchelewesha kula daku. Kikawaida Zanzibari daku yetu tunakula saa 8, saa 9, lakini kuna watu wanajifanya wao, mimi kulala alafu ndo nje amka nje kula daku saa 8 saa 9, mimi siwezi, mimi saa 6 na kula daku alafu ndo nakwenda kulala. Unakosa sunna. Si kama funga yako ukifunga sio, lakini unakosa sunna. Ina maana unakosa mwenendo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiufanya. Lala, ukishamaliza, ukishaamka uko eka alam. Kama ukijiona bwana mwenzangu huamki usiku, eka alam. Wapigie marafiki zako simu, jamani ikifika saa 8:30 nipigieni simu. Si tatizo. Ndio muhimu wa kujaa mitandao. Tuelimishane katika mambo ya kheri, sio mtandao tunatumia vibaya. Na hapa natilia mkazo kwa sisi vijana katika simu zetu, hususan smartphone. Mtu amedownload michezo ile ya kizungu ya matusi, ifute, lete istighfar kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana leo hii unakuta vijana wengi nuru zao za uso zimepungua, kwa sababu wewe mzazi umetoa pesa mtoto atumie mtandao, lakini mtandao ule anatumia vibaya. Uwepo chumbani kwako umelala, mwenzako huko kafungulia simu anasikiliza, tena anaangalia picha za uchi za ngono. Kwa hiyo futa, ikisha leta istighfar kwa Mola wako na uazimie kwa hutatubia tena kwa dhambi yako hiyo, na inshallah Allah atatusamehe, sababu vijana ni changamoto sana. Na ndio maana mambo matatu mtu atakwenda kuulizwa, shababka fima hablaita, ujana wako umeutumia tumia vipi? Utakwenda kuulizwa. Hutaulizwa uzee wako umeutumia vipi, ujana wako. Ujana ni changamoto. Kwa hiyo tujitahidini, ikiwa tunazo tufuteni, na sisi tuwe ni wajumbe kwa wenzetu. Manyimbo yale kwenye simu zetu tufute. Ramadhani si mwezi wa kuimba, download Qur'ani, na kuna makari ukibao ndani ya simu. Ukidownload tu wanakuja Sudes, Mahir wanakuja. Na hata hapa Zanzibar mashallah yupo kari kashasoma msafu mzima kwa njia ya MP3. Kiingia tu Yahya Pogba jina linakuja, na Qur'an MP3 ipo juzu 30 hapa hapa Zanzibar. Sasa wewe ya nini uanze kusikiliza manyimbo Ramadhani? Tofuteni nyimbo hizo inshallah, na Allah atatuwafikisha, na itakuwa ndani ya Ramadhani, hususan Ramadhani ya mwaka huu. Allah atujalie swaumu zetu ziwe ni makbul. Jambo jingine, Katika sunna ni al-iftar ala tamrin, mtu kufungua kwa tende ni sunna, kufungua kwa tende. Ukikosa tende utatumia maji, ukikosa maji zabibu zimekuja, ukikosa zabibu hivyo hivyo inakwenda mpaka anakwambia ukikosa vyote basi ule jambo kitu kitamu chochote ambacho kitakufanya wewe mdomo wako pate kubadilika. Lakini kwanza tende, pili maji, tukikosa zabibu. Njoo angalia tunapofutari.